Karibu sana Fikra Chanya. Usiku wa leo tunachambua moja ya sheria maarufu kutoka kwenye kitabu The 48 Laws of Power cha Robert Greene. Sheria ya tatu, Conceal your intentions. Ficha madhumuni yako. Swali kubwa ni hili: kwa nini kuficha mipango yako ni silaha ya nguvu? Je, hii ni hila au hekima ya kujilinda? Kaa hadi mwisho, maana funzo la leo linaweza kubadilisha namna unavyoshirikisha mipango yako kwa marafiki, familia au washindani. Sheria hii inatufundisha kitu kimoja: wazi kupita kiasi ni udhaifu. Ukiweka mipango yako mezani mapema, unawapa wengine nafasi ya kukuzuia, kukosoa au hata kuiba wazo lako. Greene anasema, keep people off balance and in the dark by never revealing the purpose behind your actions. Nguvu yako mara nyingi iko kwenye ukimya na usiri, sio kwenye maneno mengi. Tuangalie mifano ya kihistoria na maisha halisi. Vita vya kihistoria. Alexander the Great na Napoleon walijulikana kwa hila. Waliwapa maadui taarifa za uongo, kisha wakashambulia upande ambao haukutarajiwa. Siri ilikuwa silaha ya kwanza kabla ya upanga. Machiavelli, The Prince ya mwaka 1513, Machiavelli alisema, kiongozi mwenye busara hafichui siri zake. Anaonyesha sura anayopenda watu waione, lakini moyo wake unabaki kufichua. Apple na Steve Jobs. Jobs hakufichua mipango ya bidhaa mapema. Siri na mystery ziliunda anticipation kubwa. Wakati iPhone ilipotoka mwaka 2007, ilikuwa mshangao uliochoma dunia nzima. Nelson Mandela. Wakati wa mapambano dhidi ya ubaguzi, Mandela hakuwa akisema kila mkakati. Kama angeweka wazi, maadui wangelazimishwa kushindwa mapema. Ufunguzi wa biashara ndogo. Mfano, mtu anayetaka kufungua biashara, akitangaza mapema anaweza kuibiwa, lakini akikaa kimya akajipanga vizuri kisha kutoa kitu kamili, anashinda kimya kimya. Jinsi ya kutumia sheria hii. Moja, usiwewe wazi kupita kiasi. Ongea yale ambayo hayawezi kuharibu safari yako. Mbili, misdirection. Toa picha ya uongo ya safari yako, wacha watu wafuate kivuli badala ya ukweli. Tatu, ongea kwa jumla, sio kwa undani. Kama mtu anakulazimisha kufichua siri zako, toa majibu ya juu juu. Nne, linda mawazo yako kama mbegu. Ukisema mapema, yanaweza kufa kabla hayajamea. Tano, chagua muda sahihi wa kufichua. Siri haimaanishi kutofichua kabisa, bali kusubiri wakati ambapo utafaidika zaidi. Sheria hii haimaanishi uwe muongo au mdanganyifu. Maana yake ni kujua kudhibiti taarifa. Nguvu haipo kwa kusema kila kitu, bali kwa kujua nini cha kusema, lini na kwa nani. Funzo: wakati mwingine nguvu zako kubwa zipo katika yale unayoyaficha, sio yale unayoyasema. Greene anasema, ukijua lini kuficha, unadhibiti mchezo. Ukisema kila kitu, unakabidhi silaha zako kwa maadui.